Saizi usiku hebu tulale.
Alafu maperfume haya. Wengine si tuna mizuka, wengine si tuna majini makali.
Eh.
Tuna vinyamkela vichwani mwetu.
Mbona?
Ah.
Mbona majini na vinyamkela
Alafu kwanza umenikumbusha. Kesho mwambie dadako asije.
makubwa
Hii mnayoita sijui saba, sijui fungate, sijui vitu gani gani, imeshafika mwisho wake. Nimechoka kumlisha yeye pamoja na
na mtoto wangu, si ndio? Malizia kauli yako, funguka.
maisha ni magumu sana.
Maisha yamepanda bei.
Ah.
After shot. Action.
Maisha yamepanda bei sana.
Hebu nitajie bei ya unga.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe ushawahi kutoa hela ya chakula humu ndani hata siku moja?
Si dada yangu mimi analisha humu ndani.
Sasa mwache dadako ndio awe msemaji kama akichoka kufanya hivyo Kobisi.
Wewe nisikilize. Kama nilivyokuoa wewe, na mimi ndio nishasema. China haji humu ndani.
Mtu mzima ovyo. Hebu tafuta kazi, la sivyo
La sivyo nini? Unanitisha?
sikutishi, ila nakupa onyo.
Kuhusu
Nitarudia kazi yangu ya kusasambua kwenye masherehe.
wewe. Unasemaje wewe?
Naona wewe mgeni, uliza hekima msichana mzima unanijua.
Mke wangu mimi akaanike mali zangu juu ya jukwaa.
Mali zako zipi? Ha?
Nani anayekumiliki? Nakuuliza, nani anakumiliki?
Kobisi niache. Niache Kobisi. Niache bwana.
Usifanye hivyo.
We vipi?
Shida.
Niache.
Si mke wangu.
Niache mke wangu. Hebu niache. Ah! Kobisi. Niache. Hili jitu vipi? Hebu nipishe bwana. We vipi? Hebu sogea huko. Sogea. Kobisi toka. Jamani, uko kama gogo, usogei.
Sikia shida. Mimi ndio iliki ya mapenzi.
Sorry, sikia shida, sorry, sorry.
After shot. Sikia shida. Action.
Sikia shida. Mimi ndio iliki ya mapenzi. Mr. Romantic.
Yeah.
Kobisi Kikala. Binadamu mwenye kisiwa chake cha Malavidavi. Shida.
Hivi unajielewa? Unajielewa wewe? Wala hata ufanani unachokiongea, msogea bwana, usinisumbue mimi. Nataka kulala Kobisi. Please, nataka kulala.
Kobisi, hivi kwa kutegeana huku unategemea hii kazi tutaimaliza kweli?
Ah. Utegemea kazi utaimaliza leo? Amadi, hebu kamwambie babako bwana. Atoe hicho kiakiba chake alichokuwa nacho. Atakuja kufa huyo mzee. Alafu tukajifaidia bure sisi hapa.
Hivi wewe ulikuwa jela ya namna gani? Mbona hubadiliki Kobisi na wala hujajifunza kitu chochote?
Mimi nilikuwa nyapala wewe. Unasema nini?
Hebu niache mimi.
Hivi kwa nini mkeo kwa kukimbia?
Hajanikimbia. Ameenda mapumzikoni ili muweze kujipanga. Kobisi, tunaweza tukaendelea na kazi tafadhali.
Kazi ipi?
Sio umeacha mkono mapumzikoni.
Haya mapumziko hayo mpaka lini?
After shot, Kazib. Action. Action.
Kazibu. Kazi umeiacha kwa meno mapumzikoni. Ah, mapumzikoni mpaka lini?
Mpaka pale nitakapopata kazi.
Upoteza rafiki yangu. Watu wenye hela washajilia vyao.
Kobisi unasemaje?
Wewe tatizo lako uone vitu. Unakule sana. Ah, hiyo kazi utapata leo.
Bado nipo kwenye kuhangaika.
Kuhangaika? Kuhangaika hapa kwa mzee Kikala? Kuzibua vyoo? Ningekuwa mimi ndo wewe. Ningetafuta kikuku kizuri cha kienyeji. Yaani ningeenjoy nacho hapa kimaisha changu.
Kama ambavyo sasa wewe unaenjoy na Shida Masamba, si ndio?
Yaani rafiki yangu wewe sijui ni vipi wewe. Yaani wewe na mzee. Kwa nini mmeniingiza kwenye shimo la teo?
Nikuwekea maji ya kuoga?
Hivi hilo ndilo linapaswa kuwa swali la kwanza kweli? Eh?
Sijakuelewa.
Tumeondoka nyumbani na heka heka ya mgonjwa na tumerudi bila yeye. Hilo halikufikirishi?
Lipi jema nimefanya kwa wanao likahesabika?
Mimi ndiye mhesabuji. Fanya nione.
Unavyosema hivyo kama sijawahi kufanya kitu ujue.
Kwa mantiki hii naweza kusema ndio. Si tu vitu, bali ni vitu vya muhimu kama mama na mke ninayemtegemea.
Nifafanulie tafadhali.
Naomba nikukumbushe, ulijivundika ndani nilipokutaka twende kumwolea Kobisi.
Siku ile wanao walinitibua.
Vipi kuhusu hili la leo ambapo mtu amepata ajali mbele ya macho yako?
Nalalamikiwa mimi kumbe kuhusu kidomodomo kuunguzwa eh? Hmm?
Nataka kujitafakari. Ni mimi uliyepambana naye kwenye sekeseke na mwamini.
Hatuwezi kuishi kwa kuhesabiana mzee Kikala.
Mwenzio akiwa msahaulifu sio mbaya kumkumbusha. Haya, usiku mwema.
Kwa hiyo ndio umesusa na nyongo zako. Jamani. Uogo zigo vinyoleo hivyo. Eh? Unanuka kihospitali tupo hapo ulipo.
Ukifanya hivyo, hiyo wewe maana yake Mtume atauliza wewe ni nani? Mtazamaji atakuwa ashamjua tayari ni wewe. Kwa hiyo sasa maana yake hiyo hisia yako wewe unasema wewe anakuja kuifanya hicho kitendo. Mwambie aje akifanya wakati kamera ikishakuwa bado hapa anashangaa, Binti Msumi pia hajui.
Kwa sababu unajua hii hapa, umeona hii alivyoandika mwandishi. Kwa yani mtu kashangaa.
Basi mimi ombi langu director amekimbia, lakini ombi langu ni moja, basi tuigeuze juu chini.
Kwa mtazamaji ndo anakuwa na ana.
Si ndio iko hivyo?
Yani unasikia director?
Tuigeuze chini kwa maana gani? Hiyo dialogue ya Kikala aiseme baada ya kuwa ameshaulizwa.
Huku yani huku ukifanya hivyo mwenye shauku anabaki kuwa yule nani?
We nani? Ile wanapomuulizia ndio aseme dialogue Msumi.
Binti Msumi. Watazamaji washajua.
Pale baba. Kwa hiyo Binti Msumi anaposema huyu wewe ni nani?
Mtazamaji ndio mtu ambaye
Sisi tunamuona anaanza kulia.
bado mtazamaji hajui na yeye na wewe ni nani.
Nani?
Yaani hapo Msumi mtazamaji wote hawajui nani.
Aha, sasa nimewaelewa. Nilikuwa naomba director kama utakubali samahani. Hiyo dialogue asiseme anti hapa ndo kwa mzee Kikala.
Umenielewa? Akiwa nyuma atoe tu hata kilio. Akishakitoa Binti Msumi atoke. We nani?
Ngoja nisikilize.
Alafu dialogue aseme mtakapomlivili.
Hakuna hivi tuko tofauti kidogo. Tuko tofauti kidogo. Ushaangalia movie unasikia mtu analia na anaongea, alafu ndo unaona shot inaenda uoni kila kitu.
Alafu muoni.
Unakuwa na ile hamu ya kutaka
Jamaa wanakuficha.
Ni nini?
kumuona huyo mtu.
Nani? Sawa, nimeelewa.
Hiyo ndo attention.
Nimeelewa.
Rudi Bagamoyo.
Shoot. Unaanza na nani?
Mbona Bagamoyo?
Yaani ni one take.
One take. Tukae naongea na Mashavu anaongea.
Hawaje wasanii wote hapa tuwaelekeze.
Mashavu anakuja mwishoni anaonekana kwenye shot.
Mashavu anaongea, Binti Msumi anaongea. Tukae.
Yaani wote wanapatikana.
Ah, basi sikia, mpe Binti Msumi.
Sababu anaanza kuongea, Mashavu anakuwa wa mwisho kuongea, Binti Msumi ashaongea. Binti Msumi anauliza wewe nani tu? Au kuna dialogue nyingine?
Anauliza wewe nani?
Basi.
Wewe nani uko hapa? Mashavu nikigeuka hivi wakati namuona tukae, natamani nimuone Mashavu.
Hao si wanakuja wanaongozana.
Mdogo tukae. Tukae Mashavu. Pa imeisha. Tukutane hapa.
Tushoot nani simu. Saa 3 ndugu zangu.
Sawa Gibo. Uko ready Gibo?
Tunamalizia kuiweka yani hapo.
Sasa hii gari nayo hii vitu vyao hivi.
Hivyo vitu vya umeme hivyo vijifiche pale nyuma.